Kwa nini watawala, yani iweje mtawala awe ni dhalimu? Kuna nini? Kuna hekima gani hapa? Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Miftahi Dari Saada, anasema wata'ammal hikmatahu ta'ala, itazame kwa umakini sana hekima yake Allah, fi an ja'ala muluka al-ibadi, pale alipojalia wafalme wa wanadamu, an ja'ala muluka al-ibadi, alipojalia wale wafalme wa waja na wa watu, wa umaraahum, na maamiri wao, wa ulatahum, na watawala wao, min jinsi a'malihim, wanatokamana na namna ya matendo yao hao raia. Yani nakwambia katika jambo ambalo Allah kalifanya ni la hikma, ni pale alipowafanya watawala, wafalme, maamiri namna walivyo wanatokamana na namna ya raia zao wanavyofanya matendo yao. Yani wale raia wanavyofanya matendo ndio jinsi ya nani? Ya mtawala. Akasema bal kaanna a'malahum, bali imekuwa kana kwamba yale matendo yao dhaharat fi surati ulatihim, yani matendo ya wanadamu wale ya raia yanadhihiri fi surati ulatihim, kwenye muonekano wa watawala wao, wa mulukihim, na wafalme wao. Yani ukitaka kujua matendo ya waja, maana yake ukitaka kujua matendo ya raia, maana yake waangalie kina nani? Watazame wa raia tu, wao watazame viongozi. Ukitaka kujua hawa raia wakoje hawa, wala sihangaiki nchi hii ikoje hii, wewe uangalia kiongozi wao tu, kama alivyokuwa unajua ndo Waislamu wake wako hivyo hivyo. Fa in istaqamu, haya sikiliza sasa, ikiwa watasimama kisawasawa viongozi wakanyooka hivi, istaqamati mulukuhum, na wafalme wao na wananyoka hivi kwenye dini. Wa in adalu, wakikengeuka wakapinda, adalat alaihim, na watawala na wanapinda wanakengeuka. Wa injaru, na ikiwa watakuwa ni madhalimu, tutadhulumiana sisi kwa sisi, na kudhulumu na kudhulumu na kudhulumu, na naona sawa tu, hey, tutafanya nini? Mimi nina connection kubwa, polisi nina connection, jeshi nina connection, magereza nina connection, sijui wizara nini na connection, na kudhulumu na unafanya chochote, na ardhi hii inachukua. Wewe raia, tukishakuwa na sisi tunadhulumiana kama hivi, jarat mulukuhum, wafalme nao pia wanakuwa nini? Madhalimu. Wa ulatuhum, na vile vile watawala wao kwa madhalimu hivyo hivyo. Wa in dhahara fihim almakru wal khadi'atu, na pakidhihiri kwa hao raia almakru, vitimbi, wal khadi'atu, na ujanja ujanja, udanganyifu udanganyifu mwingi sana, utapeli utapeli mwingi, utapeli ukawa mwingi sana kwa raia hao. Faulatuhum kadhalik, na watawala na kwa hivyo hivyo, janja wajanja, watapeli, domo nyingi. Unakiwa na siasa, anakupiga ni domo hapa, anakupiga ni domo kama kajenga nini kajenga nini kajenga nini, kumbe huko chini anaiba matrilioni ya mahela, trilioni ya mahela. Ukiyafuatilia kiserikali, ukiangalia hesabu za mkaguzi, unakuta mihela mingi imepotea na haina maandishi. Ukiikagua imeishia kwenye ofisi ya nani? Ofisi ya mkuu fulani. Lakini huko raia wamepambwa na nini? Bwana rais ndo huyu bwana, huyu ndo kiongozi bwana. Ukifanya vitimbwi tu, nyie raia mkiwa vitimbi na vitimbi vitimbi vya kuibaiba pesa za watu, kuchukua mali za watu, basi na watawala na kwa hivyo. Wa in mana'u huquqa Allahi ladaihim, na ikiwa raia watazuia haki za Allah ambazo ziko kwa wao, kama vile zaka, mkakataa kutoa zaka, mkakataa kusaidia maskini, mkakataa kujitolea kwenye dini, wabakhilu biha, na wakazifanyia ubakhili raia, akajifanyia ubakhili mpaka nafsi yake asisomeshe dini, mana'at muluku, na wafalme wao nao watazuia, wa ulatuhum, na wasimamizi wao watawala wao na watazuia, malahum, yale walionayo, indahum min alhuquqi, miongoni mwa haki walizonazo watazizuia, wabakhilu biha alaihim, na watawafanyia raia ubakhili. Hivyo hivyo, mkinyoka watanyooka, mkipinda na wanapinda, mkiwa bakhili na kwa bakhili, mkiwa majisi na kwa majisi.
Hivyo hivyo tu. Wa in akhadhu mimman yastad'ifunahu, na ikiwa raia watakuwa wanachukua mimman, kutoka kwa wale ambao yastad'ifunahu, wanaowafanya kuwa ni madhaifu, yani wakachukua haki za watu madhaifu, ma la yastahiqunahu, wasiostahiki, fi muamalatihim, katika muamala wao, mkachukua kwa watu madhaifu, mustad'afun, wale watu maskini, mali zao mkazichukua mkawapora nyinyi raia huko ndani kwa ndani, kila mmoja akachukua na kujua mwenyewe. Akhadhat minhumul muluku, na vile vile wafalme nao watachukua ma la yastahiqunahu, yale ambayo wasiostahiki. Wa darabat alaihimul mukusa wal wadhaifa, na watawapigieni nyinyi kodi, yani watachukua kwa nyinyi kodi mbalimbali, mkus wal wadhaif, maki wataweka kodi, si TRA, si madudu gani, ushuru gani, ushuru gani, vyote wanavichukua tu hivyo. Kosa lake nini mpaka imekuwa makodi ni mengi, maushuru ni mengi? Kosa lake nini hapa naonesha? Ni sisi tumewadhulumu wale madhaifu. Sisi kwa sisi. Mtu dhaifu ambaye hastahiki kufanyiwa ubaya wala hata asingekuwa dhaifu, lakini sisi tumemkandamiza huyo. Yaani chukulia mfano mwepesi. Wafanyabiashara wakubwa, wale wakubwa walioendelea sana kibiashara, wanaweza wakaenda mahala wakavamia kijiji chote, wakaweka mitambo yao, wakaweka majengo yao, wakaanza kufanya biashara zao kule. Kwa hiyo wakaamini watu wa maeneo hayo yote wao watawahudumia binafsi, watawahudumia wao kwa mawao. Kwa maana bila shaka wakaenda kuchukua vitu huko kwenyewe kabisa, na wakachukua kwa bei ndogo kwa ajili ya kuwalalia wafanyabiashara wa chini au wana kijiji tuseme. Sasa mimi sasa na mimi pia mfanya biashara sasa, ndo mdogo mdogo sasa, sina sio mkubwa. Na mimi pia nikiwa nataka biashara yangu naenda vijijini na mimi naye. Namkuta mwana kijiji nampiga mdomo pale, bwana we mjini biashara huko ni kubwa, makodi huko serikali niuzie tu kwa bei hii ya chini. Maskini mwana kijiji hana chochote, anapewa 100,000 50,000, anaachia mzigo wake, jamaa anabeba atia kwenye gari lake. Fuata mwingine tena mzigo lake, fuata mwingine tena. Kumbe ule mdau maneno yake uliyomwambia ni ya uongo, umemdanganya tu hapo, umemdhulumu haki yake. Mzigo aliokuuzia kwa 50,000 angeuleta mjini angekuuza labda 90,000 au 80,000, 30,000 40,000, yote umemtafuna ya juu, umemdhulumu. Sura kama hiyo sasa. Kwa hiyo wale madhaifu wakawa wananyongeshwa. Wale maki nasema mfano kama wakulima wale wa chini kabisa, bado tena yule tajiri anakwenda kule kijijini, anakwenda huko tena anawakopesha pembejeo, anawakopesha nini, mnyama, sijui ng'ombe wakulimia, sijui na mbolea, dawa. Halafu anawaambia mimi nasubiria kwenye mavuno nitachukua magunia ya mchele au magunia ya mahindi. Mkulima anakuja anavuna magunia yote ya kutosha, akiangalia magunia kavuna kama 150, 120, yote anapelekea tajiri. Yote 120 yote anachukua yule tajiri, anabeba yote. Na ni kipindi ambapo akienda kuyauza yani anapata mara mbili tena. Sasa hali ikishakuwa hivi tena, madhaifu wanaonewa, wananyongeshwa, basi jua tu vile vile viongozi wa nchi nao katika namna ya kunyongesha watu wataweka mifumo mingi sana ya kodi. Nimeshangaa siku hizi kuna kodi mpaka ya choo, kodi ya choo. Kwa umri wangu mimi sijawahi kuona kuna kodi ya choo kwa miaka yangu hiyo. Najua kuna basikeli kuna kodi ya kichwa. Huenda kama nilikuwa nakusanya na choo humo humo labda hiyo miaka hiyo. Lakini ilikuwa ni kodi ya kichwa, kodi ya basikeli. Na ilikuwa miaka hiyo kwetu sisi tunaijua. Una Tabora pale na basikeli yako ina kodi, ina kijikasha unakiweka kina ni kistika hivi. Ilikuwa huko. Sasa siku hizi choo, nyumba, yote makodi tu hayo. Simu ukinunua nini, sio luku ukinunua, yaani makodi korokoro. Kenda kununua kitu kidogo ukiangalia ule mfumo ya ile hela ilivyohamishwa hamishwa hapo. Mpaka unasema subhana malikil qudus. Haya yote ya nini haya? Naam, sisi wenyewe tunawadhulumu madhaifu. Basi ndio tiba hiyo. Akamaliza akasema Wa kullu ma yastakhrijunahu min ad-da'if yastakhrijuhu al-muluku minhum bilquwwa. Wa kullu ma yastakhrijunahu, na kila yale ambayo wanayoyatoa raia, min ad-da'ifi, kutoka kwa watu madhaifu, yastakhrijuhu al-muluku, na wafalme na watawala nao pia wanayatoa, minhum, kutoka kwao, bilquwwa, kwa nguvu. Yani nyinyi mnayatoa kwa watu wa chini wale madhaifu, mnayatoa kiulaini, watawala wanakuja kuyatoa kwenu kwa nguvu, utake usitake, na kutoa. Uchukulia mfano bima ya magari, bima ya gari. Gari haipati ajali, na hata ikipata ajali hakuna hata mia utapewa, hata kuambiwa pole. Na wewe kila miezi siku kadhaa unatoa 120,000, kila mwezi 120,000, miezi 6 miezi 8 120,000, na za chini yake hapo. Yote haya pesa za bure tu zinaenda hizo. Bima za afya ndio hivyo hivyo, unalipia afya na huumwi. Wanaume wanakula. Kama wewe ulivyoitoa haki hii kwa dhaifu, kwa ulaini, wao wataitoa kwako kwa nguvu. Watakuwekea mfumo tu kadogo hivyo, wanachukua tu. Posho yako ikiingia, mshahara sio ikiingia, wao wanaramba tu hakadha. Fa'umaluhum dhaharat fi suwari a'mali. Sheikh anamaliza anasema fa'umaluhum, wafanyakazi wao, dhaharat fi suwari a'malihim, wamedhihiri katika sura ya matendo yao watawala. Yaani sisi matendo yetu sisi tunayoyafanya yanatafsirika kupitia vitendo vya mtawala wa nchi au watawala wa nchi. Basi wakiwa wamenyooka, basi ujue tu vile vile raia wamenyooka. Wakipinda, basi ujue watu wamepinda. Hali haiko nzuri, hali haipo nzuri. Ndio maana Umar ibn Abdul Aziz akawa anawaambiaje watu, tabadharu ata'ammar lakum, tabadharu, kuweni kama Abu Dharri. Kipindi Abu Dharri akiwa ndo raia wa Umari, ata'ammar lakum, na mimi nitakuwa Umari kwenu nyinyi. Na walikuwa wanamlalamikia Umar ibn Abdul Aziz, sasa kwa nini unafanyia hivi? Kwa nini wewe ufanye uadilifu, haunyooshi mambo yakanyooka na nini na nini? Anawaambia tabadharu, mkitaka mimi ninyooke nikae sawa sawa, nyinyi kuweni kama raia wa Umar wa kipindi kile, Umar ibn Khattab. Mkiwa kama raia wale, ata'ammar lakum, mimi sasa ndo nitakuwa Umar kweli, kama yule Umar alivyokuwa kule. Manake nyinyi min kasbi, yani nyinyi mtokamana chumo, yani nyinyi mlivyo ndo chumo langu mimi, mlivyo nyinyi ndo natokana mimi. Sasa msiponyooka mimi siwezi kunyooka. Na wallahi alipowaambia ile maneno kwa muda mchache tu watu walibadilika wakawa hivi, mpaka Umar ibn Abdul Aziz anaambiwa ni khalifa wa tano katika makhalifa wanne. Na katika historia yake anasema Umar ibn Abdul Aziz katika uadilifu alioeneza kwenye ardhi ilifikia mpaka mbwa mwitu hawezi kula mbuzi. Mbwa mwitu hawezi kula mbuzi. Yaani mbwa mwitu anakuja akija mbuzi hawapo, hawezi kula. Unaenda kuna hapo nyumba umeshika zaka zako, kama ni mbuzi, kama ni mahindi, kama ni nini umeshika. Unajua hii nyumba hii kuna maskini na fakiri. Salamu alaykum, jamani, zaka yangu bwana nyumba hii. Ungekuja jana. Angalau kwingine huko. Hivyo mtu anazunguruka na zaka yake mpaka anarudi nayo nyumbani kwake. Hakuna wa kumpa zaka. Alivyoeneza uadilifu wa Umar bin